Navunja nazi hii kama mganga alivyoniagiza. Lengo langu nataka wale mapacha wale wanipende. Atachokiongea mama yao wasimsikilize, lolote lile atakalosema wasiwasikilize, ila mimi tu ndo wanisikilize. Waniwaze mimi, chochote nitakachokiongea wanifanyie. Au yule mme wangu au yule shemeji yangu, wote wanipende mimi. Na kama kuna mwanamke mwingine, iwe kaskazini, kusini, magharibi, kote hakuna wa kunishinda mimi. Nakwambia hivi, hakuna zaidi yangu mimi, kila kitu ndo niwe mimi tu. Na kama kuna mahusiano yoyote yale nisiyoyajua, yavunjike kama ninavyovunja nazi hii.
Ah, anti unafanya nini hapo?
Amna Asmani, usinifikirie vibaya. Mimi nilikuwa tu najifunza kulenga hapa, sina lolote mdogo wangu.
Mazoezi ya kulenga njia panda tena nanazo unachukulia mimi mjinga eh?
Asmani babangu, usinizalilishe. Uliona hapa yaache hapa hapa. Kama nilivyokuambia nilikuwa nafanya tu mchezo wa kulenga tu hapa, sina lolote. Usiende kuambia wale wajomba zako, wataniacha mimi.
Leo umeakanyaga, ukitaka nisiseme, fanya nachokitaka.
Sawa babangu, nipo tayari kukufanyia chochote unachokitaka, ili mradi tu usiende kuambia wale wajomba zako. We sema tu unataka nini babangu nikufanyie.
Nasikia uchovu, nataka unibebe unipeleke nyumbani.
Sawa babangu, ngoja tu nikubebe.
Sio huku kule.
Sawa babangu.
Unashtuka nini sasa? Maana nashangaa kubeba na hiyo vipi yani leo imekuwaje kuwaje mpaka Asumani umembeba wewe. Mimi nakujua wewe jeuri, uoshi vyombo, ufui, utumwi. Imekuwaje leo Asumani kakuweza mpaka umembeba mgongoni hivyo mkubi mkubi vipi tena?
Mimi nataka niwaulize salama, maana ujaji huo naona kuchoka choka. Kuna usalama kweli hapo?
Hebu tuambie kitu gani kinachoendelea hapo?
Salama anko, nipo tu na enjoy na anti yangu.
Kama usalama upo, sisi tunafurahi kwa sababu sisi tunapenda kuona amani inatawala kwenye familia. Sababu wewe ukimpenda huyu na huyu akikupenda wewe, inapendeza. Lakini kama kila siku mkiwa mnagombana tu mnagombana tu, sisi mnatugea stress na mawazo makubwa sana. Lakini upendo ukitawala, maskini namuona mtu na anti yake, upendo unakuwa na amani kabisa.
Wewe ina maana unashindwa kujiongeza, cheki sura ilivyokaa na huzuni ile. Pale kuna tatizo. Asumani anacheka. Lakini ukiangalia bibie pale sura yake sio ya kucheka, unadhani kuna nini pale? Sura mbili zinaonekana kabisa wana hali tofauti.
Kwa hiyo nataka kusema mizani. Sasa huyu si mtu mzima huyu anaweza kuzungumza?
Ngoja kwanza bibie, hebu tuambie Asumani kakufanya nini? Maana mimi namjua Asumani sio mtu wa mtaratibu, jeuri, kiburi. Kuna kitu kimekukuta wewe.
Tuambie kimekukuta nini? Si hatumuogopi huyu.
Naomba tuambie ukweli. Usije ukajiingiza kwenye matatizo. Huyo mtoto tunamjua, pasua kichwa. Kuna nini kakufanya nini?
Mbona mimi niko sawa tu, ningekuwa na shida mimi ningesema. Lakini
Lakini nini? Lakini nini? Sema, unamuogopa huyo? Huyo ukimwendekeza utatoka madonda huyo. Wewe unamuogopa kama mtoto wa Kova huyo au kama mtoto wa Makonda? Kama mtoto wa Mama Samia huyo?
Hawa kuna kitu anatuficha. Mimi mwenyewe ndio nimegundua sasa hivi. Huyu kuna kitu kimemkuta huyu. Afa anashindwa kusema. Shauri yako, nafasi hii hairudiagi mara mbili. Umepata chance, sema sema.
Mficha uchi azai wewe. Kama unaficha ficha ujinga wako atakukomoa huyo mtoto. Huyo mtoto tunamjua sisi. Umeona mimi kovu langu hili yeye. Hapa yeye. Huyo mtoto kama kiroboto, ukimzuia huku anapita huku, ukimzuia huku anapita huku.
Mimi nimeshindwa kwenda jeshini kwa sababu yake huyo. Na makovu makovu mengi nikaambiwa tatu tatu kwa ajili yake huyo, ukorofi wake huyo. Sasa wewe muendekeze tu.
Na kitu kingine usichokijua, nachotaka kukwambia, huyo mtoto nishapata kesi zake za kuua hizi tatu. Wewe jiulize mtoto kama huyo kashaua. Afu eti anasema bahati mbaya, wakienda mahakamani eti mtoto adanganyi alivyokuwa muhuni. Sasa wewe endelea kuficha, kitakukuta kitu.
Na staili yake anakuambia kidi kanikili, atakuwa kweli huyo.
Ukimwona kama innocent, mimi najua kabisa bila shaka umeyakanyaga. Huyo mtoto sisi tunamjua.
Kwani shida yenu ni mbona mnafuatilia maisha ya watu?
Umeona mtoto alivyokuwa hana adabu? Kwani sisi nani? Majini, mimea, wadudu. Hivyo mdomo wako utaisha lini wewe?
Kesi ya mtu inafuatiliwa na mtu. Ushaikuona wapi kesi ya mdudu ikafuatiliwa na mtu? Wewe usituchezee. Unapokosea unaambiwa ukweli. Usiambiwe ukweli wewe nani?
Na iko kidomo chako leo tutakuja kukufundisha. Labda tu nani atufiche asituambie umefanya nini. Akituambia umefanya nini, nadhani ama zako ama zetu.
Haina haja kumwambia tuambie. Ah, ni kuacha na maisha yao. Wewe kama katuficha atajua mwenyewe. Si tuachane naye tu.
Lakini kweli, kwa sababu kama angekuwa na nia ya kutuambia angetuambia.
Huyu ni mtu mzima, huyu sio mtoto.
Sasa wewe huyu mtu mzima unadhani huko mtaani watu wanakuchukuliaje? Cheki alivyokubeba. Mambo haya abebe mtoto wa miaka 2, 3, 4.
Kwanza mshushe kwanza, mshushe chini. Mshushe chini.
Mshushe.
Asumani bana shuka. Ah.
Haya, umesahau makubaliano yetu eh?
Makubaliano yetu sio yalikuwa ni kuleta nyumbani. Sasa tumeshafika hapa au unataka nini?
Walifanya jeuri eh? Nitasema mimi.
Utasema nini? Utasema nini? Hebu sema iko kitu gani unachomtishia mwenzio? Na wewe mtu mzima anakutisha mtoto huyo ndo kwanza na miaka 7. Unajua kuna vitu vingine tumia akili. Wewe usharuka viunzi vyote, maisha yote magumu unajua, mepesi unajua, ushakopa, unadaiwa, kila kitu ushapitia, nakutisha huyo simbilisi mdogo huyo.
Ngoja kwanza, mimi nataka niulize kitu. Wewe kwani kuna shida gani? Tuambie kuna shida gani asikupelekeshe huyo.
Usimwogope, tuambie shida gani. Unajua mtu mzima anakupeleka mtoto mdogo huyo. Ah, tuambie sasa hivi.
Mimi nilikuwa tunamwaga uchafu pale njia panda, ndio akanikuta akaniambia mimi nachafua mazingira.
Waambie ulichokuwa unafanya njia panda.
Mnajua mbona mnatuchanganya nyinyi? Huyu anasema njia panda, huyu anasema kachafua mazingira. Kama kuchafua mazingira, Osmani, hilo ni jambo la kawaida. Sisi hatupo Marekani, sisi tupo Tanzania. Watu kibao wanatupa mifuko, chupa zile, watu watauza chips mifuko wanatupa ovyo. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, sio la kumtishia kumfanya kumnyanyapaa hivyo.
Lakini mimi kuna kitu nimehisi. Unajua wewe unaweza kusema kuchafua mazingira, lakini nikiona sura ya Asumani naona kabisa kuna tatizo. Asumani kuna kitu anakijua. Na inabidi atuambie. Asumani baba, sema. Wewe unatakaga uende boarding kule mayai mayai, vitu vizuri vizuri, mishikaki. Ukituambia basi tunakuahidi unapata vitu vizuri.
Hivyo bado hujampatia Asumani. Kuna ule mdoli wako ule yule anasema vile tunaenda kukununulia, atuambie kafanya nini?
Nunulia.
Nimemwona kwa macho yangu njia panda anavunja nazi. Hi, yuko wapi?
Unatuuliza sisi? Sisi tukuulize wewe, ndio uliokuwa naye hapa.
Wewe umejuaje kama huu mwanga kama naye sio mwanga? Waangalie, bakini wenyewe.
Msiletee ujinga wenu nyinyi, waone wote waangalie.
Hii hawaniamini, kwa hiyo naambia kubariki kwao.
Lakini nini? Sema usimwogope, unamuogopa kwani wewe kama mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Polisi nani yule? Kova. Sawa. Stand by and watoto. Samahani, tunaomba sauti.